Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Alhamdulillah, ndugu wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya na vile vile wale wanatufuatilia kutoka katika nchi mbalimbali. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka taala kwa mapenzi yake ametujalia kuwa hai siku ya leo, na pia vile vile akatupa afya tukawa katika ulingoni kwa ajili ya kulingania kalima hii tukufu, kalima la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hijatul wadaa, hija yake ya mwisho, aliweza kuambia maswahaba baada ya kuwasomea aya katika Qur'ani sura 5 suratul Maida aya 3 pale aliposema, leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope wao, basi niogopeni mimi. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema, leo nimekamilisheni dini yenu na kutimizia neema yangu na kukupendeleeni Uislamu wa dini yenu. Basi Mtume aliuliza maswahaba, je, nimwafikishia? Maswahaba akasema naam, umefikisha. Basi Mtume naye akasema nifikishieni japo aya moja. Na leo paka leo sisi kama ummati Muhammad, ummatu da'wa, umma wa kulingania, kuna mtume mwingine atakuja baada ya Mtume Muhammad kuondoka. Sisi ndio ambao kwamba tunafaa kulingania kalima hii tukufu, kalima la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Basi wapenzi, leo tukiwa katika mandhari nzuri, mandhari ya kupendeza, na lengo letu haswa ni kujaribu kuwafikishia watu ujumbe huu wa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ujumbe wa Mwenyezi Mungu mmoja. Na pia vile vile alhamdulillah, tukiwa katika shamba letu la miti, tunaona kuna dada zetu hapa, tungependa tuwaamkue tuwajulie hali. Dada, mjambo? Songea kidogo angalau tuzungumze kidogo mawili matatu. Naam. Ama nisongee karibu? Wacha nisongee karibu hapa, ama kuna shida? Dada, ujambo? Songea tu, usiogope. Ujambo? Ongea tu. Ujambo?
Sijambo.
Ndio, usiniogope, mimi ndugu yako tu kibinadamu. Unaitwa nani ndugu yangu, dadangu?
Naitwa Piera.
Piera. Piera, unashiriki na sisi leo tumekuja kwa lengo la imani tu. Yaani wanadamu Mwenyezi Mungu aliwaumba na lengo la kuumba mwanadamu, Mungu alitaka wanadamu wamtumikie, wamwabudu yeye. Ndio kwa maana leo tukasema afadhali kidogo tuzungumze na baadhi ya ndugu zetu, dada zetu ambao kwamba wako katika imani tofauti na imani yetu ya Kiislamu. Pengine tujue dada Fiedha, ni unasema?
Yeah.
Pierre. Unashiriki na imani gani hapa Kenya?
Nashiriki na kanisa la Seventh Day.
Seventh Day Adventist Church. Seventh Day ni watu wazuri, tumefanya nao mijadala mingi, unaona eh? Na ni watu ambao kwamba mambo ya Mungu wanajua. Kwa hivyo unaenda Jumamosi kanisani.
Ndio.
Dadangu wa pili, oh, Mkristo, wacha nimsogee kidogo karibu kwenye shamba, unajua ni vizuri tujuane. Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy, Lucy Njeri, Lucy Wanjiku ama Lucy nani?
Lucy Wambui.
Wamboyo, horo wako.
Mwega biũ.
Doga doga ya nini? Kuja hapa mbele. Lucy, unasema unashiriki na kanisa gani?
Mimi nashiriki na Deliverance Church.
Deliverance Church. Mwenzako anashiriki na SDA, wewe unashiriki na Deliverance, ndio?
Deliverance, yeah.
Asante. Lakini mnaelewana nyote pamoja?
Tunaelewana pamoja kwa sababu masomo ni moja.
Ehe. Masomo ni moja.
Biblia ni moja.
Biblia ni moja. Asante sana. Mimi ni Muislamu na pia vile vile tumeamrishwa kusoma vitabu vilivyopita, vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani, kwa maana katika vitabu vilivyotangulia kuna Torah aliyopewa Musa, kuna Zaburi aliyopewa Daudi, David, na pia vile vile kuna Injili ambayo kwamba alipewa Yesu, na pia vile vile kuna nyaraka zingine waliopewa kama Ibrahimu, ina la sufi hula sufi Ibrahimu wa Musa. Yani kuna vitabu ambavyo kwamba walipewa Ibrahimu na Musa, yani sufi. Sasa wewe kama Mkristo wa Jumapili, je, kuna sikukuu inayokuja hivi karibuni, tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba, unasherehekea?
Huwa nasherekea.
Ni maana yake nini? Hebu nieleze na mimi naye pia nisherekee
Kwetu tunaamini ni wakati Yesu alizaliwa.
wakati Yesu alizaliwa.
Sasa tunaamini ni wakati huo tu tunafaa kusherekea Christmas.
Okay. Asante sana. Mimi leo kutembea kwangu nimetembea na baadhi ya vitabu kidogo. Nimetembea na kitabu cha Biblia na nina kitabu cha Qur'ani hapa ndani. Na ningependa tusome kifungu kimoja hapa nimepitia leo asubuhi. Nikaona dada Viera anaweza nisaidia kidogo. Hii ndio Biblia. Inasema hivi, kwanza tutaanza na kitabu cha Luka 1. Alafu tuache muendelee na kazi.
Luka 1:26. Inasema hivi, Luka 1 mstari wake ni wa 26. Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Akafadhaika sana salamu hii inasema salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Mariamu anaambiwa atachukua nini?
Atachukua mimba
Mimba mwezi wa ngapi?
mwezi wa sita.
Mwezi wa sita. Asante sana. Kwa hiyo Mariamu anaambiwa atachukua mimba mwezi wa sita. Itakapofika mwezi wa saba, mimba Mariamu itakuwa na miezi ngapi?
Unajua hapo tunaambiwa ni mwezi wa sita ndio malaika alimwambia atachukua mimba.
Ehe.
Kwa hivyo hakumwambia atachukua mimba immediately mwezi wa sita.
Ngoja kidogo tutaendelea.
Atachukua mimba.
Atachukua mimba. Sasa tunaendelea kidogo. Nyumbani kwake akasema salamu naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni mwake, hii salamu ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu. Unaona, na jina lake utamuita Yesu. Yaani katika kulingana na vile tunavyojua, Mariamu alipata mimba mwezi wa sita. Malaika unajua neno la Mungu, Mungu akisema Mariamu pata mimba, Mariamu si lazima achukue miezi tatu manne. Mariamu alipata mimba mwezi wa sita kulingana na mujibu wa malaika. Sasa ikifika mwezi wa saba mimba yake itakuwa na mwezi mmoja. Ni kweli? Itakapofika mwezi wa nane itakuwa na mwezi ngapi?
Miezi 2,
Mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12,
3, 4, 5, 6,
mwezi wa kwanza ni Januari,
7,
mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
8, 9.
Kumbe kwa mujibu wa Biblia, lao Yesu angezaliwa kama lao pengine ama tuseme Yesu kazaliwa mwezi gani kulingana na mujibu wa Biblia?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Lakini mwezi huu wa tatu ambao kwamba tunaamini kwamba Yesu ndio kazaliwa, ninyi mnasherehekea sikukuu inaitwa Pasaka. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Asante. Sasa hii mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 12 kuna historia yake. Kwanza kabisa nakusomea kitabu kimoja hapa. Unajua watu wengi huwa hawajui na hawaamini, lakini kwa maana wewe upo hapa.
Unajua umuhimu wake sio sherehe tu.
Ndio. Si sherehe, kuna mambo mengi tunajifunza pale, si ni kweli?
Si sherehe.
Si sherehe tu.
So ukitilia maanani upande wa tarehe utapotea.
Ehe. Oh, kwa hivyo uone imani kwamba hiyo si tarehe aliyozaliwa Yesu.
Kulingana na Biblia inaweza kuwa sio tarehe.
Ah, very good. Ah, sasa unajua ukikubali hapo kuna jitende mbali. Kwa hivyo mimi
Lakini sasa umuhimu wake sisi tunasherehekea na maana yake, sio tarehe yake.
maana yake. Asante sana.
Maana yake ni Yesu azaliwe ndani mwako.
Ah, Yesu azaliwa ndani mwako. Asante. Wewe umeokoka.
Kabisa.
Mimi nakuona. Umeokoka ni vizuri. Sasa dadangu, mimi kuna baadhi ya maandiko nimepitia kwenye Biblia. Na sijui kama ni kweli ama ni kuna andiko moja katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:16 anasema kwamba wakati wa nini? Wakati wa kuokoka ni wakati wa mwisho. Yaani siku ya mwisho Mungu ameweka vitu viwili, ameweka paradiso na akaweka jahanamu. Ikiwa utafaulu utaingia katika jahannam, ukaingia kwenye paradise, yani paradiso, basi wewe utakuwa umeokoka. Lakini hapa duniani kuna mambo mengi tukisema umeokoka, na wengi wananiambia kuokoka mtu hana dhambi, ni kweli?
Hakuna mtu hana dhambi. Mtu hukosea hata akiwa ameokoka.
Okay. Kwa hivyo na ule mtu anasema kuokoka maana ni mtu hana dhambi, amekosea ama amepata. Kuna watu wanasema kwamba mtu anapokuwa ameokoka huyo mtu hana dhambi.
Si kweli.
Unaona sasa ndio hapo unaona. Sasa kuna watu wanatofautiana. Sasa je, ungekuwa na swali yote pengine ya kutuuliza, tuna Qur'ani pia hapa. Ungekuwa na swali yote pengine ya kutuuliza dadangu.
Kwa sasa sina swali.
Ehe. Sasa na mimi nataka nikukaribishe katika Uislamu. Nataka wewe Muislamu kama Mariamu. Mariamu ulimuona? Mariamu tunaona ile wakati tulikuwa wadogo kule tulikuwa tunaletewa sinema Jesus of Nazareth, Yesu wa Nazareth. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Yesu alikuwa anavaa vipi?
Nilikuwa navalia hivi tu mnavalia.
Vile tumevaa mimi na Mariamu je?
Vile vile.
Aha. Ushawahi ona wale kina dada wa Kiislamu?
Je, mavazi yao na Mariamu iko tofauti?
Hakuna tofauti.
Unaona sasa. Sasa ndio mimi nikasema kama una swali yote kutuuliza kabla sijakwenda mbele.
Sina swali.
Hauna swali. Asante sana.
Sina swali.
Sasa mimi nikukaribisha katika Uislamu. Ningependa uwe Muislamu. Kwanza ukiwa Muislamu unaweza itwa Mariamu, unaweza itwa Aisha, Fatuma. Unasemaje?
Kwa sasa hapana.
Sasa kidogo ningependa nikusomee kitabu kimoja hapa. Nafurahisha dadangu sana. Kwa kitabu cha Qur'ani hapa. Nadhani hujaiona Qur'ani, lakini leo utaiona Qur'ani bwana. Qur'ani inaanzia mkono huu wa kulia kwenda kushoto. Haianzi kushoto kwenda kulia kama vile vitabu vingine.
Inaanza kulia kwenda kushoto.
Ushanipata? Sasa kuna Qur'ani inaitwa Qur'ani Suratul Maryam. Katika kuheshimu familia ya Yesu na kuheshimu, kuna chapter nzima inaitwa Suratul Maryam inazungumza kuhusu familia ya Yesu. Napenda kusomea andiko moja nikuache uendelee na kazi, kwa maana singependa sana pengine bosi. Bismillahir Rahmanir Rahim nasema, namtaje Mariamu kitabuni humu. Unaona imeitwa Suratul Maryam, sura ya 19. Yaani kwa kuheshimu hata mama yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu akuwekwa hapo kwenye akuwekwa hapa Mama Amina ama Suratul Amina. Lakini Suratul Maryam kwa kuheshimu kizazi cha Yesu imewekwa hapa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Kumbe Mariamu alikuwa anaenda katika nyumba gani kule Jerusalem?
Msikiti
Msikiti. Na wewe unavyofahamu wanaokwenda kwa msikiti ni watu wa dini gani?
wa Kiislamu.
Unaona eh? Kumbe kumaanisha Mariamu ambaye kwamba mama Yesu naye alikuwa nani? Wanaingia katika msikiti. Eh? Kwa hiyo Mariamu hapa pia vile vile naye alikuwa Muislamu, akawa ameingia katika msikiti, na katika msikiti naye akaweza kusoma na kufundisha, akaweza kusali, akawa anasali sala za faraga. Unaona eh? Na alikuwa mwanamke mcha Mungu. Unaona pia vile vile. Kwa hivyo mimi naona sina mengi ya kuzungumza na wewe. Nimeona wewe ni msikilivu na uko kazini na tumekujia ghafla. Kitu ambacho kwamba tunakuomba tu ni wewe dadangu, ushirikiano wako kama unaweza kukubali, tushirikiane katika msikiti.
Kwa leo hapana.
Hata kama siku ya leo, lakini unaonaje siku zijazo?
Labda nikikata kauli nitakwambia.
Nikata kauli utaniambia.
Ndio.
Nakutembelea pia siku nyingine uweze kunieleza. Na karibu sana. Uislamu ni dini ya manabii. Uislamu dini ya watu wote. Unaona eh? Kwa kifupi tu ningependa kueleza kwamba Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ndio ukaanza katika mji mmoja unaoitwa Antiokia. Antiokia ni sehemu za Ugiriki. Katika mji unaitwa Antiokia ndio ukaanza Ukristo. Unaona eh? Na hapo ndio jina Ukristo ulianzia. Lakini Yesu alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa anasali kwa sinagogi. Sijui kama unajua. Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti. Sinagogi maana yake msikiti. Unaona?
Okay.
Je, una swali yote kufikia hapo?
Sina swali.
Asante.
Asante.
Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, leo tuna furaha kutembea katika gadeni hii ambayo kwamba ni kupata maua mbalimbali za kupendeza za unaweza kupamba kwenye nyumba ama kwenye shamba. Na tunaona tutembee kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya dada zetu, ndugu zetu wale waweze kuwa nao, tuweze kujadiliana nao mengi. Asante sana ndugu yangu, karibu, tutakuja kuchukua.
Sawa sawa.
Napenda sana mandhari nzuri.
Sawa sawa. Karibu.
Asante.
Haya.
Basi alhamdulillah.
Unajua utasema
Naam ndugu yangu, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani? Niki. Niki, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Siendi kanisa.
Wewe ni kanisa.
Yes.
Sasa ndugu Liki, mimi leo nimetembea naona kuna vitabu vya Mungu na Biblia ambayo kwamba imebeba baadhi ya vitabu na Qur'ani.
Yes. Yes.
Na nimeona ni vyema leo nikualike wewe Liki. Kwa maana wewe ni kanisa lakini msikiti si ungependa kwenda?
Yeah, ndio.
Ndio, unasemaje sasa leo uingie kwa msikiti?
Maybe sai si yes kwa sai.
Sasa unajua kwa saizi hautaenda msikiti lakini utasilimu. Kusilimu ni maana yake wewe kuwa Muislamu. Utakapofika mahali popote unapokwenda utaingia kwa msikiti yoyote ile ambayo kwamba utapenda. Si kwa sasa najua hatuwezi na kusali kwa sasa kwa maana najua uko safarini, si kweli?
Ndio.
Lakini unaweza kuwa Muislamu kwa sasa.
Yes.
Si ni kweli?
Ndio.
Sasa ndugu yangu, wewe kuwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji.
Yes.
Wacha niweke hapa kidogo. Si lazima nikuingize kwenye maji.
Yes.
Hebu songa hapa kidogo ndugu Liki. Ndiyo.
Sasa unasema mimi kusilimu ni kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, Ibrahim ni mtume wake, Musa ni mtume wake. Basi hapo tayari unakuwa umekuwa ushasilimu. Unasema unaonaje hapo?
Iko sawa.
Kwa sawa. Sasa utarudia maneno nyuma yangu, alafu utakapofika mahali popote utaweza kuingia msikiti wote ambao kwamba utakutana nao, na pia vile vile sisi huwa pale msikiti wa Jamia.
Yes.
Ukikuja pale ulize Sheikh Abubakar Koech, utanipata, utapata vitabu na utaweza kupata mengine, ndugu yangu, ndugu Liki.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu
anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Dada yetu jambo, njoo kidogo tukusalimie, angalau tukupe zawadi. Katika majina ya Kiislamu napenda jina gani?
Muhammad.
Muhammad.
Yes.
Muhammad, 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 Muhammad. Sawa sawa sawa, ni sawa Muhammad.
Muhammad.
Na jina lako nyumbani unaitwa nani? Brother vipi?
Liki.
Liki.
Yes.
Jina lako ingine ya pili?
Kiplangat.
Kiplangat.
Yes.
Mimi naitwa Abubakar Koech.
Yes.
Ya munela ngat.
Chamege.
Ngoro ngale.
Mami ng'alio.
Ya mu limba ya bu limbano.
Kericho.
Kericho, Kericho ano. Nyagacho ama unatoka Sotik, Bomet, Litein, Kabianga.
Kabianga.
Pale Kabianga.
Yes. Yes.
Pale Kabianga. Karibu sana dadangu, naomba kusalimia. Naomba kusalimia. Sasa Mahmud nani?
Liki.
Jina lako nyingine tena Liki tunatoa.
Kiplangat.
Mahmud Kiplangat.
Yes.
Karibu sana. Ngoja kidogo nianze na dada alafu tuendelee. Songea karibu karibu na mimi dada. Sister ujambo?
Nzuri sana.
Ndio, unaitwa nani?
Sarah Maina.
Sara Maina. Ohoro wako Sara.
Mwega.
Niko shera wa shera.
Eh.
Moshe ninako.
Teachers.
Teachers. Teachers. Gotena na weru. Nie de Muislamu. Wewe na dini gani wewe?
Hmm? Mkristo.
Mkristo. Unashiriki na kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church Redeemed Gym, Jehovah Witness, Kaforonokia, ile inaitwa sijui Double Cross, ingine inaitwa sijui Shakahola. Unaona gani?
Kingdom Seeker.
Ndio msika. Sasa mimi dadangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Usinajua Mariamu? Mariamu alikuwa akiabudu kwa msikiti. Ushaona Mariamu? Shikia kwanza ndugu yangu Langat nani? Langat ni Qur'ani, inaitwa Qur'ani. Ushanipata? 19. Ushaona Qur'an tangu uzaliwe dadangu?
Hmm?
Ushaona Qur'ani?
Eh, bondeni.
Bondeni. Naona ni Bondeni 19:16 nasema namtaje Mariamu kitabuni humu. Alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani? Sikiza vizuri. Namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti. Kumbe Mariamu alikuwa anakwenda kuabudu katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Na Mariamu ndio kigezo chema kwa wanawake, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo kama wewe unampenda Mariamu na kizazi chake, unampenda Yesu umpendi?
Nampenda.
Asante sana mama. Kumbe mama yake Yesu anaitwa Mariamu, kweli?
Ndio.
Na alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Na wewe unafaa pia uingie kwa msikiti, ama unasemaje?
Ndio.
Uko tayari? Huyu ndugu yangu ashakuwa Muislamu. Na amechagua jina Mahmud Kiplangat. Na wewe unasemaje?
Bado sijafikiria.
Una swali gani unaweza uliza pengine?
Ah?
Una swali gani ungependa kutuuliza?
Kama gani sasa?
Swali yoyote tu ya kidini tu.
Kiislamu.
Yaani swali yote, unajua sasa pengine nyinyi Waislamu mnafanya hivi, mnafanya hivi. Je, kwenye vitabu vya Mungu viko wapi? Unaona bana? Kwa maana Waislamu wanaenda kwa msikiti. Nyinyi mnaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kanisani mnakwenda lini?
Sana.
Sunday. Hebu sikiza hapa kidogo, andiko moja hapa. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake wa 7 kwa dada yetu. Unakula nyama nguruwe? Unapenda? Unajua kuna Kristo anakula nyama nguruwe pia, ningependa kujadili. Lakini katika kuagiza haya, hebu unaona hapa. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani na sia kuna faraka kwenu. Kumbe hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
Kumbe na wewe unakwenda wapi?
Kanisani.
Kumbe unakwenda kupata nini? Kumbe wewe unakwenda kanisani kupata nini? Dadangu, unakwenda kanisani kupata nini? Unaona eh?
Maombi.
Lakini tumesemekana hapa kanisani kuna nini?
Eh?
Kuna hasara, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa maana Yesu hakuingia kanisani, si kweli? Na nyinyi mnasema Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu, kweli si kweli dadangu?
Kweli.
Lakini tunapata kwamba Yesu, hebu sikiza Yesu aliingia wapi hapa? Luka 4:14. Luka 4:14. Nasema hapa, sikiza. Nasema hivi. Inasema 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Na sinagogi nini dadangu?
Eh?
Sinagogi nini?
Kanisa.
Kanisa. Hebu tuone kuna Biblia moja hapo hivi, tafsiri neno sinagogi. Songea hata wewe uangalie, uhakikishe. Roraha. Hebu nataka msomee mwenyewe. Unaona hapa? Hii ni sinagogi. Inaitwa Kiblanga inasema sinagogi.
Sinagogi.
Tafsiri yake ndio hii hapa mwisho inasemaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini dadangu?
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu alikuwa anakwenda wapi?
Msikiti.
Kumbe wanakwenda msikiti watu dini gani?
Eh? Wakristo.
Wakristo wanaenda kanisani, uongo ama kweli?
Kweli.
Waislamu wanakwenda wapi?
Kwa msikiti.
Ala, kumbe naye Yesu akakwenda wapi?
Sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni nini?
Eh?
Umepata sinagogi ni Kiyahudi.
Msikiti wa Kiyahudi.
Sinagogi nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Okay, na wanaingia katika msikiti tuna watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi wewe uwe nani?
Ah?
Eh?
Muislamu.
Unasemaje?
Eh?
Wewe kwa Muislamu utaitwa Fatuma Maasha. Kwa Muislamu bondeni si umeishi kidogo?
Eh.
Sasa unaona bana, bondeni wengi ni kina nani?
Waislamu.
Na marafiki zako wengi ni kina nani?
Waislamu.
Sasa unasemaje?
Eh?
Wewe kusilimu usipate shaka, tutakufundisha Uislamu. Ama unaogopa yale mavazi ya Kiislamu, pengine mavazi yale marefu?
Ah ah.
Unaona bana?
Kiislamu haraka.
Atakufundisha tu polepole. Hata sisi wenyewe tumefundishwa ndio tukashika Uislamu polepole. Polepole tunafundishwa polepole unashika Uislamu. Unaona ndugu yangu, dadangu? Wewe ukisilimu hakuna shida. Wapeleka pale jamii pale msikiti wetu, na alhamdulillah tutaongea na kina mama pale, upate zile nguo za kujistiri vizuri na uanze kujifundisha. Hakuna kitu, hata mtoto mdogo anazaliwa anajua kukula kweli?
Ah
Anafundishwa polepole, ananyonya maziwa. Baada ya kunyonya maziwa mama anaanza kumfundisha kidogo kidogo kula. Si ni kweli?
ah.
Hata wewe kwa katika Uislamu utafundishwa polepole kujua Uislamu. Unaona dadangu? Na Uislamu ndio njia pekee ya kupeleka wewe uzimani. Bila Uislamu wewe hakuna uzima utakaokwenda. Unaona dadangu? Sasa mimi nakukaribisha na moyo mkunjufu na moyo wa mahaba, moyo wa kupenda watu kuingia katika hii dini, kwa maana hii dini ni yetu sisi sote.
Nimekubali.
Umekubali?
Eh.
Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu, dadangu pia naye amekubali. Asante. Sasa my sister, kwa Muislamu wewe si lazima songea karibu na mimi. Kwa Muislamu hakuhitaji wewe nguvu nyingi. Leo kuna baadhi ya watu wanabatizwa kwa kuruka moto. Unaona eh? Leo kuna watu wanabatizwa kwa maji mengi, unaweza kufa kwenye maji. Leo kuna watu wanakatwa kidole. Kuna watu kutoka Luo Nyanza wanatolewa meno sita. Meno sita yani kudhibitisha kwamba wao wamefanya nini? Wamekubali ule wito. Lakini sasa wewe utasilimu kutaja maneno madogo nyuma yangu. Sasa sema ashhadu
Shahada
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Rahi.
Nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi
Na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri na kukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri na kukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu.
Na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si mwana wa Mungu wala si Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu. Hayo maneno yamekufanya wewe dadangu leo kuwa ni Muislamu. Na sasa hivi kama ulikuwa na madhambi takriban kiasi cha mlima Ugalile, mlima kubwa kule, Mungu amekusamehe leo. Wewe ukurasa wako ni mpya leo, umezaliwa leo, yani umezaliwa leo, yani hauna dhambi hata chembe moja, hata chembe moja hauna. Ndio maana kusilimu, unaona bana, hauna dhambi hata chembe moja dadangu. Katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri, pengine umesikia kule bondeni yakitajwa. Ni gani wewe unaonaga ikikubamba ama ikiwa imekutouch vizuri?
Fatuma.
Fatuma, asante sana, karibu sana Fatuma, jisikie nyumbani kabisa dada Fatuma. Yaani wewe kwanza leo ni dada yangu. Qur'ani sura 49 aya 10 nasema, nisikie nani hizi Qur'ani 49:10. Qur'ani 49 mstari wake ni wa 10 nasema hivi, nataka uone, nasema kwa hakika, unaona, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, basi patanisheni baina yenu, baina ya ndugu zenu, na mcheni Mwenyezi Mungu, msipuuze jambo la kupatanisha ili mrehemiwe. Kwa hivyo sisi ni ndugu yako, mimi ndugu yako, naitwa Abubakar. Wakati wote ukiniona njiani unafaa kunisimamisha, kuniuliza mwalimu, kunaendelea vipi ama kunatakana vipi. Kwa hivyo nakukaribisha kama utakuwa na nafasi unaweza kukutana pale alasiri pale nini ama una simu kata kwanza popote walipo ndugu yangu nakusalimia. Hapana bana. Sawa. Haya. Asante sana dada zangu, jambo wazima eh? Leo tukiwa katika garden hii ambapo kwamba lengo letu la kufika hapa ni kuelimisha watu ujumbe wa Uislamu. Kwa maana lao kama sisi tutakwepa kazi hii ya dawa ambayo kwamba ni kazi muhimu katika mujitama, watu wapate kujua. Leo watu wawili tayari washaingia katika Uislamu. Lao kama pengine tungeketi manyumbani raha mstarehe, tukila na kunywa, tukisema kwamba Uislamu tu Mungu ataulinda, Uislamu utakwenda mbele. Ndio Uislamu utakwenda mbele, ila tunatakana pia sisi kuonesha jitihada na bidii. Naam dadangu, jambo lakini baada ya kazi. Asante, naomba kusalimia dadangu, tafadhali. Asante. Naomba kusalimia. Asante sana. Basi tuko hapa katika garden hii na lengo la kuwa hapa ni kuweza kukutana baadhi ya watu na kuwasalimia na kuweza kujuana na kuweza kufahamikiana na kuweza kuzungumza mambo mawili matatu. Na alhamdulillah ndio lengo la haswa na ndio maksadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutimilizwa kwa hata manabii kuwa ni mtume wa mwisho na lengo lake ni kufikisha ujumbe huu wa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Basi wazidi kuona jinsi ya hali ilivyo. Habari zenu kina mama? Hiyo naomba kuwasalimia, mbona mnapita mbali jamani? Tusalimiane tujuane bana. Asante. Asante sana. Basi asante sana, asante. Asante sana, asante. Naona ndugu yangu muuza biashara, ndugu yangu jambo.
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin. Asante, Mungu abariki kazi ya mikono yako, kwa maana unatafutia watoto, na hii ndio inatekana, hii ndio jambo ambalo kwamba inatekana, hii ndio inaitwa jihad.
Yeah, hapo safi kabisa.
Unaposikia jihad, si kwenda kutupa mabomu kuwaua watu, hapana. Hii ndio jihad. Unafanya hustling.
Hustle.
Ndio.
Hustling.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin. Je, unashiriki na kanisa gani hapa ama imani gani?
Ah, mi ni Mrasta.
Rastafarian.
Rastafarian.
Asante sana. Je, Rastafarian mnatumia vitabu gani?
Ah, vitabu tunatumia Rastafarian Bible.
Iko wapi?
Iko hapo kwa kili.
Wakili.
Yeah.
Asante. Sasa ina chapter ngapi? Ina verses ngapi hiyo? Ina vitabu ngapi?
Iko na vitabu kama 64 books. Yeah.
Sasa mimi ninavyojua bwana.
Ya kwanza ni Marcus Garvey. Hiyo ndio mostly ina teach about life.
The second one.
Hii ingine ni Numbers. Hiyo ni about hustling sasa. Alafu hizo ni mingi. Ni mingi though hatuje.
Sasa mimi ndugu yangu Rasta, mimi bwana nakukaribisha katika Uislamu.
Yes. Yeah.
Uislamu dini ya manabii wote, takriban manabii 124,000 Mungu alituma katika ulimwengu kutangaza ujumbe mmoja, ujumbe wa la ilaha illa Allah, ujumbe ya kwamba hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja.
Kweli.
Unaona eh? Je, nyinyi Rastafari mnaabudu Mungu wangapi?
Mungu ni mmoja, ule Jah Rasta ule mmoja. Hao wengine ni mamessenger kama Yesu, unajua tu Mohammed, huyu ni mtumwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Namna hiyo tu.
Na ujumbe
Marcus Garvey alikuwa mtumwa tu.
ndio kuuliza, unajua kulingana na imani ni kwamba mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Marcus Garvey alitabiriwa popote kwenye vitabu vya kale?
Kwa kitabu ya sisi kiurasta ametambuliwa, lakini nyinyi hamtambui.
Sasa bana, mimi ushaiona Qur'an?
Quran naionanga tu.
Unaionaga?
Kuiona.
Sasa ngoja kidogo, mimi nimetembea nao leo Rasta. Leo nimefurahi kukutana na Rastafarians kwamba yeye pia anaamini Mungu yupo, lakini sasa Rastafarian kuna Qur'ani hapa inaitwa Kisibana Arabihi.
Na Quran mbona nyinyi mnafungua opposite? Kuliko mwanzie hapa, mnaanzia
Hatuanzie huko sisi, hatuanzie huko. Unaona bana, sisi tunaanzia mkono wa kulia, right hand, eh?
Si unaona mnaanza nyuma.
Mkono wenye baraka.
Wa kulia.
Hata Nabii Isa Yesu alipopaa mbinguni amekaa mkono gani?
Kulia. Lakini si hatuamini Yesu.
Wenyewe muamini Yesu.
Si Wakristo, si Wakristo, si ni wa Rastafarians.
Ndio. Lakini tuna
Tunaamini Mungu mmoja, the creator. Hao wengine ni ma messenger tu.
message tu. Sasa kama message tunasema kuna messenger mmoja tu Muhammad alitumwa kwa
Ama aje brother. Si unaona mpaka hawa Makatholiki wanaabudu sinema ati Yesu pale kwa unaona Mary.
sanamu. Kukuta.
Tulikuwa tunaendanga hiyo church kitambo, but after kufunuliwa macho tukaangalia yenyewe tukaona hii mambo hizi mzuri, hii ni sanamu.
Marastafari wengi wanajiunga na Uislamu. Wengi wako katika Uislamu siku hizi. Ukienda Middle East unapata Marastafarian waligundua kwamba njia tu ni Uislamu peke yake, na ndio unaona wanaingia katika Uislamu. Kwa mfano sasa Mtume Muhammad anasema hivi katika Qur'an sura ya 7:158, anasema Qur'an hujai kuona eh? 758 758 anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu, na wewe pia si ni mtu
Wote. Unajua hata Bible imeandikwa aje?
eh?
Hata Yesu alikuja kukufa kwa sababu ya dhambi zetu, si ndio? Lakini bado mpaka saizi manze bado tunaendelea, maisha ni ngumu. Unaona? Yeye alikuja kututolea dhambi gani? Na bado hizo dhambi ndio tuko nayo, ama aje? Alituosha.
Sasa nasema hivi, hiyo sasa hakuna mtu anaweza kubeba dhambi za mwingine. Kila mtu atachukua furushi.
Yesu alisema kwa Bible Yesu alikuja alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, si ndio? Ili tukue clean. But hadi saa hii tunaona bado watu wana dhambi ni mingi, yani zinaendelea.
Yaani mambo yamezidi kuwa mengi.
Sasa ndio nashinda huyu Yesu alikuja kufanya kazi gani?
Sasa Yesu kulingana na kitabu cha Biblia, ukisoma kitabu cha Mathayo 15:24 inasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa nyumba gani?
Ya Israeli.
Mabro vipi? Niko na Rastafari hapa kidogo, naomba kuwasalimia na nyinyi pia.
Njoo, njoo, njoo.
Je, ni salamu tu bana. Sawa. Sasa na ndugu yangu bana. Sasa mimi bana, mimi ni sina mengi ya kuzungumza, ila ni kukualika wewe katika Uislamu. Bana.
Tutakuja.
Utakuja?
Tutakuja.
Sasa wewe fanya kazi jamii, pale jamii, tuko pale jamii.
Jamia.
Karibu sana eh. Karibu sana ndugu yangu, asante.
Safi. Wazi kibabe.
Unasema jina unaitwa nani?
Kevin Rasta, Rasta Kevin, kutoka kwa Rasta Hotel.
Kevin Rasta. Asante Rasta Kevin. Asante. Basi leo tumekutana na baadhi ya watu, mmoja akiwa ni Rasta, alikutarajia, lakini Mungu naye ni mkubwa. Ndugu yangu jambo, lakini baada ya kushinda, mimi naitwa Abubakar, unaweza pia tu hapa tusalimiane kidogo. Yes.
Vipi lakini? Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent. Na Vincent, leo nimesimama barabarani hapa kidogo. Lengo na shabani kwamba tukutane na baadhi ya watu tuweze kujuana, na pia kando na kujuana tuangalie ni imani gani iliyo sahihi. Kwa maana leo kuna imani nyingi tu za ibada, watu kuabudu. Leo nimekuwa hapa na huyu bwana anajiita Kevin Rastafarian, anasema kwamba hakuna anaamini Jah ndio Mungu wake, na pia vile vile yeye haamini Biblia wala haamini Qur'ani. Je, wewe unashiriki na kanisa gani bwana Kevin? Na bwana nani?
Naitwa Vincent.
Vincent.
Mimi siendi kanisa, maana nilikuwa naenda kanisani mbeleni, lakini kanisa siku hizi ndugu yangu si makanisa, siku hizi ni biashara bwana.
Ndio. Kwa nini? Ndio.
Siku hizi mabiashara mingi, ila tunamshukuru Mungu, naamini Mungu aliyekuumba mzazi wako akakuumba wewe tumbo mamako.
Ndio. Je, ushajaribu Uislamu pengine?
Uislamu sijajaribu, lakini huwa sijaikosoa Uislamu.
Okay, na mimi ndio nimesimama hapa mimi wewe kukukaribisha wewe katika Uislamu. Nimeona kidogo wewe ni mtu una understand, unaelewa. Unaona bana? Sasa mimi nataka kuja katika Uislamu. Uislamu ni dini ya manabii wote. Dini ya Mungu mmoja ambaye kwamba anasema kuabudiwa. Unasemaje?
Uamuzi ni wangu, sababu sisema ni hakuna haja nikudanganye nitakuja Uislamu ama nitakuja kule, kwa sababu inafaa pia nifuate, nijue dini ya Uislamu inanifunza nini, ndio nifuate dini ya Uislamu. Vile najua Ukristo unafunza nini, unashika. So siwezi sema kwamba nikuahidi kwamba niseme nakuja Uislamu na sijui inanifunza nini ama nijue niamini nani, unaona? Je, nataka nikuulize kama unataka mimi nifuate Uislamu, je, mnaamini kwa Uislamu kwenye dini yenu? Je, mnaamini kwamba Yesu Kristo ako ni mwana wa Mungu?
Okay, sisi jambo la kwanza tunaamini Yesu yuko na Yesu paka sasa alipaa mbinguni, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, wa nguvu za Mungu. Lakini tuamini kama Mungu anaweza kuzaa. Kwa maana Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji. Hata wazee wa zamani walikuwa wanajua Mungu ni muumbaji.
Inakuwaje Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kama unasema Mungu ni mwana?
Okay. Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa maana alizaliwa pasina baba. Yaani Yesu kuzaliwa pasina baba, basi wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Lakini Qur'ani ilielezea vizuri. Hebu unaona bana? Qur'ani 3:45. Qur'ani 3, Qur'ani 3:45. Bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake na kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa, na jina lake litakuwa ni Masihi, yani mti wa mafuta, Isa bin Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Unaona bana? Sio, nielewa hapo?
Nakuelewa.
Ya sasa hapa sisi Waislamu tunajua kwamba Mungu ana uwezo wa kuumba anavyopenda, lakini ndugu zetu wa Kristo wakaona kwamba Mungu ameumba Yesu pasina baba, yeye atakuwa ni mwana wa Mungu. Sasa hiyo imani sisi hatuna ya kwamba Yesu Mungu anazaa, kwa maana Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji.
Nilikuwa nataka kuuliza swali lingine. Qur'ani ni ngumu kuelewa.
Ndio.
Itakuwaje kwa maana nyinyi mnafunza Qur'ani mkiwa watoto wakiwa wadogo. Itakuwaje mimi nielewe Qur'ani ikiwa hivi?
Sasa
Maanake maandishi ya Qur'ani ni si sawa na maandishi ya so.
Sasa kitu kimoja mimi ningependa kueleza ni kwamba maandishi ya Qur'ani kama ulivyosema ni ngumu kuelewa, lakini maswahaba ni wale Muhammad alipoanza kutangaza ujumbe alipata wale maswahaba waliomwamini walikuwa ni watu wazima, wengine walikuwa na miaka 60, wengine walikuwa na miaka zaidi ya 50, lakini walifundishwa wakajua. Kwa hivyo Qur'ani hii si ati unatakana ujue na siku moja, hapana. Utafundishwa polepole, na si lazima uwe ati uwe unakaa madarasa, hapana. Unaweza kutenga muda wako dakika 20 ukafunza neno moja kwa siku, na baada ya mwezi mmoja neno moja ukiongeza kwa mwezi mmoja kwa dakika 20 utapata umejifunza mambo mengi.
Hebu nikuulize swali lingine. Muhammad ni nani?
Okay, nitakusaidia hapa kwenye Qur'an. Unajua sijapenda nikujibu na 33:40 Qur'an. Unajua kuna watu wanasema Muhammad ndio Mungu wa Uislamu, lakini leo acha tuangalie kinavyobaga.
Alafu ningependa unielezee Muhammad huyo anapatikana katika verse gani katika Biblia?
Oh, sawa sawa, ndakuja huko 33:40. Nasema bismillahir rahmanir rahim. Suratul Ahzab 40 ni hapa.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Yeye ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Na mwisho wa mitume.
Mwisho wa mitume.
Sasa Muhammad alipatikana utabiri wake katika Biblia au katika vitabu vya kale, lakini haikupatikana kwa jina, ilipatikana katika mji atakaozaliwa. Kwa mfano ukiangalia Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, Yesu ametabiriwa kwa mji atakaotoka, hakutabiriwa kwa jina, kwa mji atakaotoka. Pia vile vile katika alipozaliwa katika Agano Jipya akatajwa kwa jina, si ni kweli?
Ni kweli.
Pia vile vile Muhammad alipozaliwa kwa Qur'ani akatajwa kwa jina, lakini hapo awali katika Biblia alitabiriwa kupitia mji wake, kupitia mji atakaotoka. Kitabu cha Isaya 21:13.
Isaya
21:13. Unaona? Ufunuo juu ya Arabuni. Kwa maana Muhammad kazaliwa Arabuni. Ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani. Waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Tema ni mmojawapo katika watoto wa Ismaili. Unaona? Ismaili, kwa maana Muhammad ametoka katika ukoo wa Ismaili. Nendeni kwa laki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele za panga, upanga uliofutwa, upanga uliopindwa, na mbele ya ukali wa vita. Ushaniona? Hapa ni pale Waislamu walipokuwa wachache katika mji wa Maka, wakawa wanapigwa na baadhi ya Waarabu wenzao ambao kwamba hawakuamini imani ya Mungu mmoja, kwa maana walikuwa wanaamini imani zaidi ya Mungu mmoja. Sasa Muhammad alipokuja akahubiria Mungu mmoja. Sasa wakawa katika hali kama hiyo, wakawa wanawatesa wale waliomwamini Muhammad na ujumbe wa Muhammad, wakawa wanateswa na kupigwa na wale watu ambao kwamba walikuwa ni watu hawakuamini. Kwa hivyo wakakimbia katika mji wa Madina. Wakiwa katika Madina, sasa ndio wenyeji wa nchi ya Tema, watu wenyeji wa nchi ya Madina wanaambiwa leteni wenye kiu maji, wakimbia mbele ya upanga. Umeelewa?
Swali lingine, hebu nikuulize. Dini kati ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, huu utenganifu hiyo walitengana wapi ndio Ukristo ukakuja nao Uislamu ukakuja?
Ndio.
Alafu swali lingine la pili, yani hizi dini zianza namna gani? Maana sijaifahamu hapo. Aya, swali lingine la pili ni kizazi cha Uislamu ama kizazi cha kusema huyu ni Mkristo na huyu ni Muislamu ni kizazi cha nani? Je, ni cha Abraham?
Yaani mimi nasema hivi, wacha kweli maswali umeuliza maswali mengi, lakini ningependa kuweka sawa kwa maswali hayo. Kwanza kabisa Uislamu neno limetoka neno la Kiarabu muslimun, yani mnyenyekevu au mtii au pia vile vile amani. Yani ukisikia Islam maana yake amani, tafsiri yake. Kwa hivyo Uislamu ulianza na mwanadamu wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu alikuwa anaitwa Adam. Adam kapewa unyenyekevu Uislamu. Mke wake alikuwa anaitwa Hawa, kawa Muislamu. Kwa hivyo Uislamu ulikuja paka kwa Yesu, Uislamu kakuja. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, Uislamu kapotea. Na Uislamu ulipotea baada ya mtu mmoja aliitwa Sauli ama Paulo kuanzisha imani ya Kikristo katika mji unaitwa Antiochia.
Ya Kristo.
Sasa baada ya Paulo kuanzisha Ukristo, Muhammad alikuja baada ya miaka 570 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Unaona? Na Muhammad alikuja kukamilisha. Ndio leo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura 5 aya 3, leo ninakamilisheni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Leo nimekuja kukutimizieni neema yangu na kukupendelea Uislamu uwe dini yenu. Kwa hivyo hapo ndio Uislamu kidogo ulikuja ukarudi nyuma baada ya Paulo kuanzisha Ukristo, na akawa analazimisha watu kuingia katika kuwakufurisha katika misikiti na kuwalazimisha kuabudu miungu ya kisanamu na miungu mingine kama vile kumwabudu Yesu. Unaona? Kwa hivyo utengano ulianzia hapo baada ya Paulo kuanzisha dini tofauti na ile dini moja.
Oh, nilitaka kuuliza kwa sababu mara mingi unakuta Waislamu na Wakristo hatuko kitu moja. Maana unakuta Muislamu anakuambia mimi ni dini ya Islamu, sihusiane na Mkristo. Mkristo anakuambia mimi ni Mkristo. Unakuta katika vitengo za Ukristo tumejitoa katika makanisa mengi. Hata ukikuta makanisa saizi unakuta PCA, Catholic, CPK, hizo kanisa unakuta Mkristo yule yule yeye ni Mkristo lakini anapita kanisa la Katoliki anaenda la PCA. Ndio maana utengavu siku hizi huko sana. Na ukiangalia sana saa hizi nyinyi Uislamu mara mingi, mimi nafanya hizi kazi za branding, nimetembea kule Wajir, Mandera, eh? Nimepata kule Mandera wale Waislamu wanaungana pamoja, wanasaidiana kwa shida, unaona? Lakini sisi Wakristo Hatuungani pamoja, maana tumejitenga, mimi ni wa dini ile, mimi ni wa dini mwingine. Sasa unakuta, ndio maana nimekuuliza swali hizo, Mkristo na Muislamu ni nini walikula, kiapo gani walikula hapa? Ndio maana wakasema mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Sababu ukiangalia Ukristo saizi, Ukristo mwingi saizi ni biashara na umeanguka. Wengi watukuzu Mungu, wengi wameacha Mungu. Angalia wasichana wetu wa Kristo saizi ni uchi tu, unaona. Nilienda kule juzi Mombasa, napata nikaangalia, mimi nafanya kazi ya rangi, nikaangalia kati ya wasichana Waislamu na wasichana wa Kristo kuna tofauti kubwa.
Ndio. Ndio.
Nikapata Waislamu, hata kama msichana Muislamu anafanya ukahaba huwezi jua, lakini Mkristo yeye anajianika tu, maana siku hizi Ukristo hakuna, siku hizi ni biashara. Ndio maana mimi nimeuliza ni nini hasa Mkristo alikula na Muislamu alikula akanyang'anya mwingine, ndio nilikuwa nataka nijue zaidi. So hata ukinikaribisha pale kwa msikiti, ndasema kweli kuna mafunzo tofauti kidogo, ndio kusema naweza jifunza mbili tatu, hata nikija pale nijue kweli najifunza ni kitu gani naelewa, na kati ya Ukristo na Uislamu ni nini nanifunza, ni nini naweza elewa, nashika. So nitashukuru sana kama kweli siku vile umenialika, naweza kuja hata kutembea pale nielewe haswa ni nini mnafunza.
Ya.
Je, nijue, kwa sababu mimi niliacha kanisa kitambo sana, niko na miaka 6 saizi.
Ada.
Na namuomba tu Mungu ule amenaamidi Mungu aliumba wazazi wangu akanizaa, ule ndio namwabudu Mungu aliyeumba wanadamu kile wanayoishi saizi. So mimi naishi tu kwa kumuomba Mungu bila kanisa lolote. So naweza siku moja nikaaja kanisa nini msikitini siku moja nikaswali, nikasema kweli msikiti inanifunza hii na Ukristo huu ni huu, nijue ukweli na Ukristo ni nini.
Msikitini. Karibu, karibu sana.
Nitashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu, na sijapenda kupotezea muda, naona muda wetu wa sala imekaribia. Kwa maana Waislamu tunachunga muda wa sala. Kama ulivyosema ni kweli, mimi natoka katika mtaa unaitwa Ronda. Pale Ronda kuna shule nilisomea inaitwa Kaptembwa. Kaptembwa na zaidi ya madarasa 50.
Okay.
Na kila madarasa siku ya Jumapili ni kanisa. Kila darasa ni kanisa. Utapata kanisa hii huyu kanisa ilianza kanisa moja. Walipokosana tu, huyu mwingine akaanzisha kanisa lake. Huyu mwingine akaanzisha kanisa lake, wakawa katika hali kutengamana tengamana, leo kanisa ziko nyingi. Kama ulivyosema, kanisa kweli zimekuwa biashara, na hata unakuta kama kuna mmoja anajiita nani, prophet nani huyu anajiita, kuna prophet mmoja huwa kwenye TV sana huyu, sio Ezekiel.
Ezekiel. Nini?
Kuna huyu Mkikuyu mmoja huyu anaitwa yeye anasema hataki, anaambia kanisa wale wameleta mashilingi, hataki mashilingi hata kidogo.
Mkikuyu.
Kwanza
Nini? Ni Ng'ang'a.
kuna Ng'ang'a, alafu kuna Ng'ang'a, kuna komanda, alafu kuna yule mwingine Kanyari.
Komanda. Kanyari.
Ya. Kanyari naye pia vile vile anakwambia tuma shilingi 500 utapata shilingi 50,000. Wewe unaona kama inawezekana kweli utume 500 upate 50, pesa zinatoka wapi hizo?
Huyo hata serikali inajua huyo ni mwongo. Serikali inajua na watu kama hawa serikali ingekuwa inapinga, lakini kwa sababu serikali pia ni corrupt na serikali pia ni wenye biashara hiyo na wanaunga mkono, wawezi komesha vitu kama hizo. Ni vitu ambazo zingekomeshwa hata kama hii. Kwanza kitu ningeomba sana, iwapo mwenye atakuja kuniona siku moja, kitu ingekomeshwa sana ni hii my dress my choice kwa Wakristo. Hii ndio kitu ingekomeshwa zaidi nchi hii kweli, sababu mimi naona wasichana wa Arabu kutoka Somali ni warembo, wanavaa vizuri kabisa, na wengi wao wako na marriage. Msichana anajifunika kabisa uso wake kabisa, na msichana mrembo hata kuliko Mkristo, na ni warembo, lakini wanapata marriage, wanaolewa, kuna mtu mwenye anakosa mwanaume. Lakini hapa sisi hapa Wakristo tunajianika na ndio shida tupu. Eh? So mimi nasema kweli wakina Kanyari ni property ya serikali, wakina nani hao wengine hao pia ni property ya serikali.
Asante.
Mbona wakomishi? So unajua haya yote kwa sababu ukweli wako ni huwezi ongea kitu.
Kweli. Basi asante sana kwa ufuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika mtandao wetu wa YouTube, na pia vile vile katika wale wanaofuatilia kupitia pengine mtandao wa Facebook na TikTok pia vile vile. Tunazidi kuomba muweze kusubscribe na kulike na kuchannel. Leo alhamdulillah nimepata challenge nzuri kutoka kwa ndugu yetu ambaye kwamba ameweza ni Mkristo lakini anashaka na Ukristo, akiona jinsi Wakristo wanavyovaa, matembezi ya Wakristo, makanisa yanavyozidi kuwa mengi, kila kuchao kunafunguliwa kanisa, basi anasema huu ni biashara. Kwa hivyo ndugu, hatuna mengi ya kusema kwa ziada kwa siku ya leo. Tutafunga kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana ndugu yangu, karibu endelea safari. Ukitaka mimi nakuwa.